Upatikanaji wa huduma muhimu vikiwemo vyakula pamoja na mavazi kwa wazee wanaolelewa katika kambi ya wazee ya Bukumbi wilayani Misungwi mkoani Mwanza bado ni kitendawili kinachohitaji kupatiwa majibu ili kuwawezesha wazee kupata mahitaji hayo. Henry Kavirondo anaripoti.
Ni jambo lisiloshangaza unaposikia katika majanga mbalimbali binadamu akishindia mlo mmoja kwa siku na pengine kutoupata mlo huo, lakini ni jambo la kusikitisha unaposikia mzee akiangua kilio huku akipiga mihayo kutokana na ukosefu wa chakula ndani ya kambi yake maalum. Katika siku za hivi karibuni, serikali mkoani Mwanza ilitangaza mkakati wa kuwarejesha kambini ombaomba wote waliopo katikati ya jiji ili kuboresha mazingira ya usafi. Lakini swali ni kwamba je, baada ya ombaomba hao kufikishwa kambini, mahitaji yao yatapatikana? Channel 10 hapa inakutana na baadhi ya wazee wanaolelewa katika kituo cha serikali cha kulelea wazee cha Bukumbi ili kufahamu maisha yao kinaga ubaga.
Chakula kingine kinapoteaga. Chakula tunapewa kwa moja moja tu, mfuko moja ya unga.
Chakula palikuwa hatuna hakupatia, palikuwa tunapatia kwa mashirika ya kidini, wanaleta kidogo kidogo tunakula.
Kutokana na kilio hiki, kampuni ya simu za mkononi nchini Vodacom ikaona ni vyema kuzima kilio hicho kwa kutoa msaada wa magodoro na vyakula katika kambi hiyo na kituo cha kulelea watoto yatima cha Hope Village ili kuwapa faraja ya kusherekea sikukuu ya mwaka mpya. Dominishan Mkama ni meneja wa kampuni ya Vodacom kanda ya Ziwa.
Kama ambavyo umeona tumeleta vitu mbalimbali ambavyo tunaamini kama kampuni, tunaamini kama Watanzania kwa kuisaidia serikali vinaweza kuwasaidia katika kuendeleza shughuli mbalimbali katika senta hii.
Kiongozi wa kambi ya kulelea wazee ya Bukumbi Rehema Emmanuel na msimamizi wa kituo cha kulelea watoto yatima cha Hope Village Happy Gradson wanazungumzia msaada huo wakati huu wa msimu wa sikukuu.
Tunashukuru, tunawaombea tu kwa Mungu mahali pale mliposhika azidi kuwafungulia baraka.
Kwa mashirika mengine kama unaweza kuwa na chochote, ni vizuri kuwakumbuka watoto ambao kwenye mazingira magumu pamoja na yatima.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.